Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Manyara imeweza kutoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu yao kwa miezi mitatu mfululizo, ambako hapa tunakwenda kuzungumza na kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Manyara, anatueleza juu ya matukio mbalimbali ambayo yamejiri katika miezi mitatu hiyo, ikiwa ni mwendelezo wa kutoa elimu na kupambana na vitendo vya rushwa katika jamii. Mimi naitwa Marcela Zaro na hii ni Global TV. Endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kupata taarifa zetu nchi nzima.
Ndugu familia ya habari, kupitia dawati la uzuiaji rushwa TAKUKURU mkoa wa Manyara tulifuatilia jumla ya miradi ya maendeleo 82 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 640, mingi ikitumia njia ya matumizi ya kupitia force account kama serikali ilivyoelekeza. Kwa mujibu wa ufuatiliaji huo, imebainika kwamba miradi mingi iliyotembelewa ina aksi thamani ya fedha. Aidha, katika ufuatiliaji huo tulibaini kuwepo kwa baadhi ya wakandarasi wanaoomba ujenzi wa miradi hiyo kama local fundi, ambapo wanaomba kazi kwa bei inayowawezesha kushinda washindani wao katika tathmini ya nyaraka walizowasilisha, lakini wakishapata zabuni hizo huanza madai ya variation kama ifanyikavyo kwenye miradi mikubwa ya ujenzi kwa nia ya kujipatia mapato ya ziada bila ya kustahili. Kwa hiyo tunatoa rai yetu kwa wakurugenzi wa halmashauri kuwa macho na watu wa aina hiyo, ikizingatiwa kwamba utekelezaji wa miradi ya serikali kwa utaratibu huo wa force account bado unaendelea. Kwa upande wa uchunguzi na mashtaka, katika kipindi hicho TAKUKURU mkoa wa Manyara tulipokea jumla ya malalamiko 57 kwa mchanganuo ufuatao. Idara ya elimu katika halmashauri zote tulipata malalamiko 5. Idara ya afya kulikuwa na malalamiko 4. Watu binafsi pamoja na mashirika binafsi yalikuwa ni malalamiko 4. Malalamiko dhidi ya wenyeviti na watendaji wa vijiji na kamati mbalimbali za vijiji yalikuwa ni 33. Malalamiko dhidi ya jeshi la polisi yalikuwa ni 3. Idara ya maliasili malalamiko 3. Malalamiko dhidi ya vyama vya ushirika yalikuwa ni lalamiko 1. Mahakama malalamiko 3. Mashirika ya dini lalamiko 1. Tulipata pia lalamiko 1 kutoka TARURA, lakini malalamiko dhidi ya mabaraza ya ardhi yalikuwa 3. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 19 hayakuhusiana na vitendo vya rushwa na hivyo wahusika walishauriwa ipasavyo, na yale yanayohusiana na rushwa yapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Vile vile kipindi hiki cha Oktoba hadi Desemba 2021, kesi 8 zilifunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya kesi zinazoendelea katika mahakama zetu za mkoa wa Manyara zinazohusiana na rushwa kufikia 33. Ndugu wanahabari, mikakati ya Januari hadi Machi 2022, katika kipindi hicho tutaendelea na mafunzo ya walimu watakaowafundisha vijana wa scout kuhusu elimu ya kuzuia na kupambana rushwa pamoja na kuendelea na jukumu la kudhibiti vitendo vya rushwa kwa kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Rai yetu kwa Wanamanyara ni kuwaomba kuendelea kutoa taarifa za rushwa na wanaojihusisha na vitendo hivyo kupitia namba yetu ya dharura ambayo ni 113, ambayo huwa haihitaji kutolewa malipo, au kwa kufika katika ofisi zetu zilizo karibu kama sehemu ya kuunga mkono kauli mbiu yetu ambayo husema kupambana rushwa ni jukumu langu na jukumu lako pia. Nawashukuru sana.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Manyara, mimi naitwa Marcel Akolazaro wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.